Director vipi?
Poa sana.
Eh, kwa sawa?
Mimi niko mzima.
Naona mmetoka field, si ndio?
Sasa ndo tumetoka field, tumetoka kushoot movie kwa jina inaitwa Sindiko, na hii ni movie inaenda in episode 4. So sasa hii tumemaliza episode ya kwanza na hivi karibuni tutakuwa kwa mtandao, na kwanza tutaitoa kwa mtandao, alafu kama itakuja tuitoe kwa CD, itategemea kwa sababu tunaangalia uwezo wetu na tunaangalia pia jinsi gani mafans wetu ama wateja wetu wanaweza kuzipata kazi zetu kwa urahisi. Hivyo basi inabidi tutumie kwa njia ya internet ama kwa mtandao kwa huu wakati, alafu baadaye tutakuja tuzitoe kwa njia ya DVD.
Oh, vizuri sana bro. Sasa nikuulize, na mko wangapi kwa kundi lenu?
Kwa kundi letu kwa sasa tuko 15.
15.
Tuko wazee, kuna wazee 6 na vijana 9.
Vizuri sana. Sasa nikuulize swali moja bro. Vipi, unapitia changamoto gani wewe na vijana wako kufikia sasa toka mlipoanza, na mambo gani ambayo mnapitia?
Changamoto ziko nyingi na changamoto haziwezi acha katika maisha ya binadamu. Lazima uwe unapitia changamoto mbalimbali. Nianze tu changamoto zangu ambazo nazipitia mimi binafsi kama director, kama script writer, kama producer, nikiwa nashikilia kama kamera. Napata changamoto kubwa kwa sababu na kuwa na muda mwingi sana kuandika, napata muda changamoto kubwa zaidi wakati wa kudirect, pia napata changamoto kubwa zaidi wakati wa kushoot. Nikiwa nasimamia katika kushoot, kudirect na pia kuandika script. Unakuta inafikia mahali ya kwamba niko na stress zangu za nyumbani, maybe kitu kama hivyo, alafu inafikia wakati na direct movie, so unakuta naweza kasirika tu wakati wowote na ambao haipaswi kwa either director ama nini kukasirika. Kwa hivyo changamoto zingine za wahusika ni vile kwamba unaweza kuwa umepangana na mhusika, either ni mwanamke ama ni msichana. Changamoto kubwa ambazo tunazipata ni kwa wasichana, maana msichana huwezi panga naye jambo. Kama vile tunavyojua kwamba naweka miadi na msichana, tutakutana, lakini kuna ile gusa gusa hapa na hapa hapa na hapa, hadi ile muda ambao mmepangana mkutane inafika mnachelewa. Kwa hivyo changamoto ingine ni kwamba unaweka msichana, unampea part ya kwamba yeye atacheza part fulani, lakini nafikia mahali anakufail, so inapata changamoto zaidi kutafuta mhusika mwingine kumpea hiyo part. So hiyo ndio changamoto nazipitia kwa sasa.
Labda niulize swali la mwisho. Vipi kuhusu hiki chombo hapo, kamera? Je, ni yenu ama mlikodi?
Hii kamera ni Nikon, na sisi kwa jinsi tulivyo hii group ni kama inaanza, na kusema kweli hatujakuwa na uwezo wa kununua kamera yetu binafsi. Ila kwamba kuna mhusika mwingine ambaye alikuwa aliamua, ama kuna jamaa alikuwa ameamua kutusaidia na hii kamera kwa ajili ya kukuza vipaji vyetu. Alikuja akatuona na akatuona uwezo wetu wa kwamba tunaweza, basi akaamua tusaidie tu na hiki kifaa kwa ajili ya kufanya hii kazi ya shooting. Si kwamba ni yetu, lakini tunaamini Mungu mbeleni tutaweza kununua yetu, ama kama kuna mtu yoyote mwenye anaweza guswa kununulia kamera pia.
Labda pia nami nikuulize swali kidogo. Ulikuwa bwana director umezungumza mambo na changamoto kuhusu wale memba. Changamoto ziko kweli, na kuna changamoto za wale wenye long temper na short temper. Vipi watu kama wale huwa unaweza kuwakabili kwa njia gani? Ili kwa sababu unaweza kukuta memba yuko sawa,
Mambo na temper na kushoot huwa kwa sana sana huwa kuna kanganya, kwa maana mhusika anaweza kuwa amepewa part na ni part ya kwamba ashoot either ako katika mahusiano na mhusika, alafu unakuta kwamba inampea changamoto, maybe anaona akicheza hii part watu wa kwao, maybe kitu kama hiyo, ama anaweza kuwa hata amekasirishwa na kwa nyumba, amekuja already amekasirishwa, so unakuta anakuja na temper zake, so inabidi unakuwa na muda mwingi zaidi kumcontrol, kumtuliza hadi akuwe in real mood ya kwamba acheze. Kuna wahusika wengine inafika wakati wa kwamba umempea part ni ya shoot kama analia, kuna zile ingredients zenye unampaka kwa ajili ya kuvuta feelings kuje karibu kulia, unakuta analia kupitiliza, so unakuta inapata ugumu zaidi kwa kuendelea ile scene, inabidi sasa mtulie, subiri alie hadi amalize ndio muendelee. Na kuna wahusika wengine unawapaka ingredients za kusababisha alie, kwa mfano hawezi kuvuta feelings ya yeye kulia. Sasa inapata changamoto kwa sababu ya kwamba unampaka lakini still hawezi kulia, so hizo zinakuwa changamoto zaidi.
Na labda pengine nikuulize tu kitu moja kulingana na taratibu zenu, labda katika kufanya haya maonyesho ya movie zenu, labda unaona kwamba munalenga kufaidisha jamii ama kufaidika nyinyi kama kundi?
Katika hii kundi yangu ama hii kundi yetu ambayo tulikuwa tumeanzisha ni kwamba nimetanguliza kusema kwamba tuko na vijana na tuko na wazee, kumaanisha si kwamba ni kundi yangu mimi binafsi ama ni kundi ya vijana binafsi ama ni kundi ya wazee binafsi. Nimeileta kwa ushirikiano kwamba siku zijazo ama siku za usoni iweze kutunufaisha sisi kama wakazi wa mji huu wa Kanagoni na pia katika anga zingine tofauti. Kwa sasa tunaanza na maybe kuna mhusika mwingine anaweza tuona mahali asikie kwamba kuna actor mzuri mahali fulani, anaweza ruhusiwa, anaweza kuongea nasi na pia tukabadilishana namba kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Na pia kuna wale wahusika ambao maybe washa shoot movie tofauti tofauti na amefeel ya kwamba nataka nicheze na watu wa kutoka Kanagoni, pia anakaribishwa, anaweza kuja na pia tukaweza kucheza.
Kwa hiyo nyinyi mnapatikana Kanagoni?
Sisi tunapatikana Kanagoni. Kanagoni ni mtaa ulio kilomita 65 kutoka mji mkuu wa Malindi, kabla kama hujakosea. Ukipita Marereni, town nyingine kubwa unaipata ni Kanagoni.
Okay, ni sawa ndugu yangu. Sisi tumeshukuru, na pengine nikuulize, unaweza tusaidia na namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 07 99 65 40 na 11 mwisho.
Na huyu mwenzako mwenye umeshikana naye ni nani kwako?
Huyu ni kama msaidizi wangu ambaye kama kwa mfano kama ilivyokuwa nimetanguliza kwamba mimi ndo director, mimi ndo na shoot, mimi ndo cameraman, mimi ndo producer. So inafikia mahali ya kwamba nataka nicheze part ama nataka ni shoot kama mwigizaji, na wakati huo huo nastahili nikuwe nimeshika kamera. So huyu anakuwa mwenzangu kwa ajili ya kushika kamera na mimi nikiendelea kushoot.
Na labda pengine huyo msaidizi mwenzako, unaona kwamba labda nimuulize swali hivi, pia na wewe kuna changamoto unaziona ama unaweza kutuongezea kitu kulingana na memba wenu mwenye mnaendelea nao kuigiza?
Kwa majina kabisa kwanza niseme naitwa William. Na changamoto zenye ambazo tunapitia ni kama venye director wetu ameongea, na mimi ni tu kwamba naongezea kwamba changamoto ambazo tunapitia hapa kijijini, tunataka tuimarishe group letu ama club yenye tunaendelea nayo na kufanikisha mazingira yetu.
Shukrani sana.
Na unawaambiaje mashabiki wako?
Mashabiki ambao wananifuatilia kwa sasa, Kuwa na mashabiki wengi vile, kwa maana ni kama ni kazi tunaianza, na kwa sababu tumeamua kuchapa kazi, basi naamini kwamba mashabiki watazidi kuongezeka. Kwa sasa kuna movie ambayo tumetoa ambayo ni Simbiko, na pia kuna Urithi wa Wazazi, kuna Urithi wa Kijiji na pia kuna Rudi Mkoleni. Hizo ni movie baadhi ambazo tulikuwa tumeziandaa na tutakuwa tunashoot moja baada ya nyingine. Naamini kupitia kazi zetu mashabiki watazidi kutufuatilia zaidi katika mtandao wa YouTube na katika WhatsApp pia Facebook.